Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Tunu ya Mwanamke. Ni kipindi pekee na cha tofauti kabisa ambacho kinapatikana Top TV peke yake. Utazunguka kote, lakini Tunu ya Mwanamke ni kipindi tofauti, eh? Ni kipindi ambacho kina inspire, kinahamasisha, kinatia moyo wanawake waliokata tamaa. Kipindi ambacho kinatoa elimu kwa kina mama, kina dada ambao hawajui pa kuanzia. Kipindi ambacho kina motivate. Kipindi ambacho kitakufanya upige hatua. Wewe mwanamama ambaye unatuangalia, unatufuatilia mikoa yote ya Tanzania, Tunu ya Mwanamke ipo Top TV peke yake. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa kama unavyoniona jamani. Kwa kweli niache ni ring. Hebu niangalie vizuri. Mashallah, mtoto wake nimependeza, eh? Yote haya ni juhudi ya mwanamke. Mwanamke alivunja ukimya akasema basi imetosha, nataka sasa na mimi nijikwamue. Amejikwamua, ametoka na leo ameweza kunivisha MC Grace kama hivi. Pendeza namna hii. Tutamsikiliza tukiwa hapa studio, ni nani, ameanzia wapi, safari yake ilikuwaje, tutazungumza naye. Lakini vyote unavyoona nazidi kupendeza ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Grace Product, eh? Grace Product wananipendezesha kama hivi, ngozi nyororo, nimependeza ng'ari ng'ari. Wako pale Dar es Salaam, Tabata Segerea, stendi pale. Ukifika tu pale ukiulizia au hata pasipo kuulizia, kutokea stendi ya daladala unavuka barabara, kuna gorofa limeandikwa Grace Product. Fika pale, watakushauri, watakupa bidhaa unayoitaka na guarantee huwa usipoona mabadiliko basi usirudi kwao tena. Lakini vile vile vipindi vyetu vyote na hasa Tunu ya Mwanamke, kipindi pekee ambacho kinamfanya mwanamama ainuke, vinapatikana kwenye social media zetu zote. Ukienda Facebook, ukienda Twitter, ukienda Instagram, andika Top TV Tanzania, utapata kila kitu. Nikukaribishe, usichoke kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako MC Grace Meena. Tutazungumza na dada yetu, mama yetu, tuone imekuwaje mpaka leo anaweza kuwa na ujasiri ambao ameufikia. Karibu sana mrembo wangu.
Ndiyo dada.
Naona umependeza.
Sana tu.
Kwanza nikushukuru sana, umenifanya leo nimejiamini.
Ndiyo.
Nimependeza. Mimi mwenyewe najiona nimependeza.
Umependeza haswa.
Nimekuwa mwanamke wa asili ya Kiafrika.
Wanasema mwanamke kijora.
Mwanamke kijora, hasa ukija ukivaa.
Yaani ukikishikilia kwanza.
Ai, nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana. Kwa maana hiyo, kwa haraka haraka tu, yani hata pasipo kuuliza, yawezekana hii ndio biashara yako.
Asante. Ah, ndo kabisa ndo yenyewe.
Ndio biashara yako. Hebu mwambie mtazamaji, wewe ni nani, tumfahamu. Wewe ni tunazungumza na mtu wa namna gani?
Naitwa Gaudensia Bernard Kimati, au unaweza ukaniita Mama Ashley au Mrs. Manuel. Yote ni majina yangu. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Sio kubwa lakini inatikisa kidogo. Nafanya mambo mengi kupitia kijora. Kijora nimekianza takriban sasa hivi ni miaka 2. Na nimeona mafanikio, nimeona maendeleo. Ni mengi nimepata kupitia kwenye vijora. Nimepata kujulikana na watu tofauti tofauti kwa sababu ya kijora hichi hichi. Kijora nakifanya vizuri, kina faida ndogo, sio kubwa, lakini kidogo kidogo kinaongeza. Wanasema kidogo kidogo kinajaza kibaba, si ndio?
Kibaba.
Kwa hiyo ni biashara ambayo nimeifanya. Na nimeifanya kwa sababu kuna mtu mmoja akaniamini, mume wangu aliniamini kwamba mke wangu una uwezo na ujasiri wa kufanya biashara. Okay? Nikaamua kufanya ile biashara kidogo. Nilianza na mtaji wa kidogo tu, alinilipia kodi ya miezi minne peke yake. Lakini baadaye nikawa najiongeza, nikawa simuulizi tena kwamba bwana ujue hii nimekwama, hii nimefanya nini, hamna. Alivyolipa miezi 4 nikajikuta naendelea na nafahamika na watu, naaminika. Nikipata mzigo na 300,000 napewa 600,000. Nauza kidogo, wanasema malikauli. Yaani nikiuza nikirejesha hivyo wananiongeza. Nikichukua milioni wananipa milioni 1, napata milioni 2. Nikijaza nauza, faida nawekeza kidogo kidogo mpaka nilipofika nikapata mtaji mkubwa. Hivyo yani ni kupitia watu ndio ambapo mimi nimeweza kufanikiwa mpaka nilipofika hapo sasa hivi.
Hongera sana Gaudensia.
Asante.
Unaonekana unajiamini sana kupitia vijora. Kuna watu wengi wamekuwa wakiamini kuwa vijora ni mavazi ya Waswahili. Nikisema Waswahili ni wale wadada wa low profile, sijui nini, wenye level za chini. Je, wataka kuniaminisha kuwa hii anaweza kavaa mtu yoyote au ina mazingira sahihi ya kuvaa vijora au sehemu yoyote tunaweza kuvaa kijora?
Kijora sasa hivi sio cha watu maalum. Kila mmoja anavaa kijora.
Okay.
Labda tuseme mwanafunzi hawezi kwenda darasani na kijora, lakini mtaani ni kila mmoja anavaa kijora. Umeona? Yaani ni watu wengi sana wanavaa vijora sasa hivi. Na kwa sababu mimi nauza muda mrefu, nasafirisha mikoa tofauti tofauti. Kama kaskazini walikuwa wanasifika wavai vijora, lakini unakuta unampostia mtu vijora hata mzigo wa pisi 200. Hebu jiulize, kijijini Moshi kule wanavaaje vijora?
Kaskazini mimi Mchaga jamani, na nimevaa na nimependeza ng'ari ng'ari.
Umeona?
Wachaga wenzangu pale Kilimanjaro, mambo yako kwenye vijora namna hii yani. Kwa hiyo usiseme mimi Mchaga siwezi kuvaa kijora.
Sasa.
Gaudensia anasema kila mtu sasa hivi anavaa kijora.
Hadi bibi anavaa kijora. Anakuambia kwanza kina maua mazuri.
Wow.
Yaani vile tu kilivyo muonekano wake kinavutia. Umeona?
Okay, hongera sana.
Asante.
Kuna kina mama wengi ambao wamekaa wakiamini kuwa wanatafuta biashara zenye mtaji mikubwa sana. Wanasema biashara mpaka uwe ujue, uwe msomi labda. Hebu niambie wewe kama wewe, safari yako ilianzia wapi? Unasema kuna mtu alikuamini mume wako akakulipia miezi 4. Kwanza kabla sijaendelea nimpongeze sana mume wako. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kuwasapoti wake zao.
Sasa.
Na ukiona mwanamke useme unasema unapomwona mwanaume amefanikiwa, ujue nyuma yake kuna mwanamke. Hivyo hivyo mwanamke yote aliyefanikiwa, ujue nyuma yake kuna mwanaume. Nikupongeze mume wake Gaudensia popote ulipo. Umeweza kumshika mkono, umeweza kumsupport na leo amedeclare mbele ya watu wote wanaomtazama kuwa wewe ni sababu ya yeye kuwa hapa. Hongera. Wanawake jamani, tunahitaji support kutoka kwa waume zetu, lakini wale ambao bahati mbaya hawazipati wasikate tamaa, wasimame, ipo siku yule mwanamume atampa support. Unasema yeye ndio alikuwa sababu ya wewe akakulipia miezi 4 ya kwanza. Ulipata wapi wazo la kijora na sio biashara nyingine yoyote?
Okay. Wazo la kijora yani lilikuja automatic. Kwa sababu mimi ni popote ukinikuta, yani popote mimi nikifika, huwa naangalia mazingira. Mazingira yale watu wale wanafanya kitu gani. Kwa hiyo sikurupuki nikaanza cha kwangu peke yangu. Kama nina idea ya biashara, umenipeleka sehemu ya kuuza jeans, mimi nitajifunza kulingana na wale watu wanafanya nini. Na jaribu kuinteract na wale watu mpaka nijue chimbo, yani nijue nini, unachukulia wapi, wanafanya nini, umeona. Kwenda labda kwamba ukichukua sehemu fulani unapata faida hii, lakini ukienda mbali zaidi kwa mtu fulani unapata faida hii. Kwa hiyo mimi nilifanya kitu kama hicho. Na idea ya kijora sikuwahi kuifanya kabisa. Nilikuwa na idea ya kuuza viatu kidogo, umeona, labda vitu vya dukani dukani hivi, lakini nilijifunza tu na wenzangu. Of course mara ya kwanza nilipata hasara. Yeah.
Ukisema hasara, kwa sababu hii ni biashara ambayo haiharibiki, ni nguo.
Ndio.
Natamani kujua hasara uliipataje?
Hasara ipo. Hasara ipo. Nilikuwa na ile mentality kwamba mimi si msomi. Umeona kwamba afu nina mtaji. Mtaji nitapewa na nini, hata kama ukiisha nitapata tena. Lakini siku zinavyozidi kwenda, ile akiba alionayo sio kwamba inakuwepo tena. Kwamba alichokabidhi ndio kinatakiwa kizalishwe. Nikajikuta nikichukua mzigo, nimeenda peke yangu peke yangu, wenzangu washachukua muda mrefu, wamechagua yale maua mazuri. Vinavyobaki ukichukua hata ukiuza bei ambayo ni halali, wateja wanunue. Kwa hiyo inabidi uuze bei ya chini ili vitoke.
Ili vitoke.
Hasa nikawa nimejikuta ninaingia kwenye mkumbo huo. Nachukua vile ambavyo wenzangu wameviacha. Unaona? Wakati mwingine unaviuza lakini haviishi. Kwa hiyo muda mwingine inabidi inakulazimu upige seli, uuze bei ya chini ili urudishe pesa.
Hebu tuambie Gaudensia, una muda gani katika biashara yako ya vijora?
Takriban miaka 2.
Wow, muda mrefu eh?
Sana.
Kwa hiyo nataka niambie ni biashara ambayo ndio inakufanya unaishi wewe pamoja na familia, unamsupport mister.
Kabisa. Wakati mwingine inabidi umpe na yeye kidogo, kwa sababu unakuta naye mfukoni hana chochote. Akisubiri mwisho wa mwezi ndo mbali. Kwa hiyo inabidi ule muda ambao anasubiri mwisho wa mwezi umsupport.
Hongera sana.
Asante.
Hongera mno.
Asante.
Ndugu mtazamaji, tuko na mrembo wetu Gaudensia, ni muuzaji wa vijora kama unavyosikia, na baadaye atatuambia anapatikana wapi. Lakini biashara ambayo anakuambia hata yeye mwanzo alipata hasara. Tunaamini kuwa watu wengi wanaopata hasara ni wale ambao wanafanya biashara labda za vyakula au zinazoharibika. Mimi naamini kijora hakiharibiki, lakini anakuambia mwanzo alipata hasara, lakini pia kilichomsaidia ni kuwa alikuwa anajiongeza, anakuwa mvumbuzi. Je, leo amepata bidhaa hii kwa bei hii, wapi akienda mbele zaidi atapata faida kubwa zaidi. Sasa kuna wewe ambao umekaa unasema biashara haziwezekani, haziwezekani, kijora wanavaa watu hao. Sasa kumbe sasa hivi kila mtu anavaa kijora, kila mwanamke kuna mazingira yanamhitaji avae kijora. Tuendelee kumsikiliza Gaudensia atuambie katika biashara yake ya kijora kuna mambo mengi anakutana nayo, yeye kama mtoto wa kike, yeye kama mwanamke, ni changamoto gani ambazo anakutana nazo na yeye kama yeye ameweza vipi kuzishinda mpaka leo ana zaidi ya miaka 2 katika biashara yake. Gaudensia, hebu tuambie challenge ambazo unakutana nazo katika biashara yako hii ya kijora.
Okay. Challenge zipo nyingi sana. Unaweza ukaamka mapema, unawahi mzigo, wenzako washachukua. Umekosa pesa unayo, lakini mzigo hujapata.
Ukisema hujapata ina maana unakuwa unaisha.
Yaani umeisha, wenzako yani wanavyokuwa wanashusha ule mzigo, inabidi uwepo karibu pale ili uangalie, je, kwa sababu ni yani tufanye kama ni maabara fulani hivi kwamba tupo wote tuna suggest bwana kijora hiki kinakuwaje, umeona? Na kikichukuliwa kwa wingi ndo kinavyofungwa sare, ndo kinachukuliwa kwa wingi na ndo watu wanajua kwamba hichi ndo kimehiti labda wiki hii hapa. Umeona?
Okay. Hapo kuna misimu. Yaani msimu kuna toleo na toleo.
Yani yes.
Likipita limepita.
Ehe.
Okay.
Au vingine unakuta vimetoka vimepauka.
Na hiyo hasara inakuwa ya nani?
Inakuwa ya muuzaji.
Kwa unamrudishia.
Unaweza ukachukua au ukaacha.
Okay. Nyie sijaelewa mnachukua kwa utaratibu gani? Vimemwaga mnaokota au mnachukuaje?
Kila mmoja na utaratibu wake.
Wewe unachukua utaratibu gani wewe?
Mimi nachukua kwa utaratibu, naweka oda.
Okay, kwa hiyo inakuja kwa mabalo.
Lakini sasa changamoto niliyokuwa naipata mwanzo nilikuwa sijafahamika. Kwa hiyo unakuta wale walioweka oda wote washachukua. Wewe huna chochote ulichokipata. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta biashara yako inaenda taratibu taratibu. Lakini kilichonisaidia zaidi, changamoto ndo kama hiyo ilikuwa. Changamoto nyingine, unatoka nyumbani, msichana wa kazi labda ametaka kuondoka, una mtoto unamwachia nani? Kwa hiyo inabidi wakati mwingine kuna vitu unajikosti mwenyewe. Yaani uishi na yule msichana kama ni mdogo au kama ni mtoto wako. Vile alivyo yule mtoto wako unamchukulia vile vile kama ni mwanao. Kwamba umeleta pipi mbili, moja kwake moja ya mwanao.
Ili aendelee kuwepo ufanye biashara.
Unaona? Ehe, kwa hiyo mwingine ukimlelea hivyo anaishi na mtoto vizuri. Hizo ndio changamoto kama hizo. Nyingine ni kimtaji. Wakati naanza mtaji ulikuwa sio mkubwa sana. Ulikuwa ni kidogo. Unakuta mteja akija anakuta una varieties ndogo, yani chache.
Chache.
Ehe, mwingine anataka cha mtandio, wewe unavyo bila mtandio. Mwingine anataka bila mtandio, unacho cha mtandio. Umeona, ikawa ni changamoto. Lakini kwa sasa hivi najikimu, naweza nikachukua labda hichi hapa cha mitandio na vingine havina mitandio. Kwa mteja akija anachagua, ni yeye mwenyewe achague, nichukue cha mtandio, nichukue cha bila mtandio.
Mtaji unao.
Umeona, hizo ndio zilikuwa changamoto tu nyingi ambazo nilikuwa nazipata.
Na umeweza kuzi overcome vipi? Umeweza kuziface vipi?
Nimezifesi. Nilifika kipindi ikabidi niwe nafanya saving kubwa sana.
Okay.
Yaani saving ambayo kwamba haijalishi nimeuza, haijalishi sijauza, kwamba nimekubali kila siku na deposit 30,000.
Wow.
Kwa sababu nilikuwa nikipata tu malikauli, wakiniongeza mzigo labda kama nilikuwa na milioni 2, wakaniongeza milioni 1, ikawa milioni 3. Umeona? Kwa hiyo nitajitahidi niuze kwa haraka haraka. Milioni 1 nirejeshe, lakini benki lazima nipeleke either 100,000, 50,000 au 30,000 kwa kila siku.
Kwa kila siku.
Sasa kipindi cha sasa hivi hauwezi ukapata hiyo malikauli kwa sababu hapa katikati biashara kidogo ime.
Imeyumba fulani. Okay, Gaudensia, tumekusikia. Tumekusikia na naamini watazamaji wamekuelewa. Tuna mengi sana kuzungumza na Gaudensia, mama wa vijora mwenyewe anajiita, Asema vijora ndio vimefanya akafahamika mjini. Lakini ili tusichoke sana, twende break fupi. Na muda baada ya break tutakuja kuendelea na mwanamama mama wa vijora Gaudensia. Usitoke, usisogee, sasa hivi tunarejea tuzungumze na Gaudensia.
Grace Zoazoa Honey Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa asali, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Honey Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Honey Soap kutoka Grace Products Limited.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Manjano Soap ni sabuni ya asili, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Manjano Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Manjano Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Hand Sanitizer ni sanitizer ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Ina uwezo mkubwa wa kuua bakteria na kukuacha salama wakati wote. Grace Zoazoa Hand Sanitizer haina maji wala sabuni. Jipatie Zoazoa Hand Sanitizer kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Gaudensia, tumerudi tena baada ya kutoka break fupi. Tuko kwenye biashara yetu ya vijora. Umesema changamoto ni kama ilivyokuwa za mtaji na ukajiwekea malengo, kila siku unaweka kiasi kadhaa.
Ndio.
Lakini vile vile ukasema sasa hivi kidogo biashara imeyumba. Je, kutokana sasa hivi biashara kuwa imeenda hivi na hivi, ulifikiria kuanzisha biashara nyingine nje ya vijora ili kama vijora vikitetereka kidogo uwe na kitu kingine ambacho kinakuingizia kipato?
Yeah.
Nini?
Nilienda mbali nikawaza kuuza raba za kiume.
Wow. Okay.
Kwa sababu kijora kilikuwa hakina msimu. Umeona, kijora hakina msimu. Ila ilifika sehemu kikawa ni kama yani ile kushusha bei ikawa imekuwa kubwa. Alafu mizigo iliyokuja mingi, yani haiko vizuri, imeparara, yani kusema imeparara kule ndo jina letu tunatumia, imepauka.
Imeshuka.
Ehe. Sasa nikawa na, kwa sababu mimi nina malengo makubwa kwamba ile faida ambayo naipata haitoshi.
Okay.
Ikanibidi nibuni tena kitu kingine. Nikawaza vijana wengi wanapenda kuvaa, na kijana akipata raba kwa bei nzuri anainunua. Umeona? Nikaibidi sasa niingie kwenye biashara ya raba. Biashara ya raba haina muda mrefu. Ina sasa hivi nilianza Ramadhani ilikuwa lini? Kama miezi miwili sasa hivi.
Iliyopita ya.
Ehe. Kwa hiyo kidogo naona mabadiliko kutoka ni kuwa na meza moja ya vijora na kuwa na nyingine ya kuuza raba.
Hongera sana.
Asante.
Na mume wako bado anakusapoti?
Kabisa. Hata sasa hivi kwa sababu ipo likizo nimemwacha kule.
Wow, hongera sana.
Asante.
Ni wachache wanawake wachache ambao wanapata bahati ya kusapotiwa kwenye mambo yao, biashara zao na waume zao. Waendelea sana kumshukuru na kumwombea mume wako. Okay. Kuna watu wengi Gaudensia wamekuwa wakifanya biashara, wakipata matatizo kidogo, wakitetereka kidogo, wanaacha biashara. Kama katika changamoto zako, mojawapo umesema ni binti wa kazi labda anataka kuondoka, especially sisi wakina mama tunakuwa tuna familia, tuna watoto, tuna majukumu mengi, watoto wanatusubiri, mume anatusubiri, biashara zinatusubiri.
Ndio.
Je, unamwambia nini yule ambaye akipata changamoto kidogo na biashara anaachana nao, anakuwa kama ameizira, anasema basi bora nitulie nilee familia. Unamwambia nini mwanamama kama huyo anayekutazama sasa hivi?
Mwanamama kama huyo inabidi awe mvumilivu. Yaani katika biashara kitu cha kwanza ni uvumilivu. Umeona? Na mimi nimeingia kwenye raba, sio kwamba bado niko vizuri, umeona? Nishapata hasara kabisa ya kutosha na naiona hii hapa ni hasara kubwa. Umeona? Kwa sababu mzigo ambao nilikuwa nauchukua mimi, unafungua boksi, ndani haujui kuna nini. Umeona? Wanapita watu wa kwanza wanachambua, wanaenda kuuza mtaani. Afu za nyingine zinazobaki, wewe ndo unabaki nazo pale. Usubiri mpita njia ndo anunue.
Hasa kuna namba zinasumbua 39, 40.
Mm.
Nyingine imetoka tu vibaya vibaya. Umeona? Hasa zile ni hasara kwako. Umeona? Hasa ikishatokea issue kama hiyo, huwezi ukasema biashara nishaiona mbaya, sijui nini, hakuna.
Mm.
Inabidi upite sasa uangalie wenzako wanafanya nini na kutokea hapa nifanye kitu gani.
Mhm.
Umeona? Kama jana nilikuwa nimechambua, yani zile ambazo nimeona kabisa, yani hasara unaiona ile pale.
Mm.
Lakini siwezi nikawa najifariji kwamba ninao mzigo mwingi. Inabidi niutoe. Nianze sasa kupanga mpangilio ambao unaendana
Ukisema kutoa unamaanisha kugawa, unafanyaje?
na utoa na uuza kwa bei ya chini, yani kama ni hasara tu imetokea.
Mm.
Na unaweza ukaingia kazini kutokea asubuhi mpaka saa 8 hujauza hata pisi moja.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Unaweza ukaondoka ukasema ah, ngoja nikapige stori na washikaji na wenzangu tupige umbea na nini. Lakini unapovumilia ile jioni jioni, kumbe kuna watu wanatoka kazini, wanapita wananunua nunua, akitoka kazini atapitia pale atachukua raba 1 2 3 na siku inaisha.
Mm.
Lakini kutokea asubuhi mpaka inafika saa 9 hujauza hata kidogo.
Hata kidogo. Hizo ndo zile changamoto za biashara.
Kwa hiyo hata uwezekano wa kula unaweza ukawa hauna kabisa.
Mm.
Umeona? Lakini ukishazoea unajua kabisa kipindi hiki sio cha biashara sana. Labda kipindi hiki kipo hivi. Umeona? Unaweza unaagiza chakula vizuri na unakula comfortable bila hofu, kwa sababu biashara ni imani.
Mm. Okay, hebu niambie, kuna wale watu ambao wanatamani kufanya biashara lakini ndio hawana mtaji, na kilio cha kina mama wengi, wanawake wengi wanakuambia bwana, tatizo mtaji, tatizo mtaji. Wewe ulibahatika ukapata mume wako akaanza kukulipia frame. Sijui mtaji wa biashara ulitoa wapi, lakini kwa ushauri wako, kwa experience yako ya miaka 2 katika vijora, mimi nimekuja Grace leo natamani kuuza vijora lakini ndo sina hela. Hebu niambie, mtu kama wewe unaweza kumsaidiaje au unamshauri nini?
Kwa mimi ninachojua biashara sio tatizo, sio mtaji.
Mhm.
Tatizo ni wazo.
Wazo. Okay, good.
Yaani tatizo ni wazo, afu na bidii na nia.
Mm.
Huna nia, huna bidii, huna wazo, hata ungepewa milioni 100 itakuwa sifuri. Kuna mwingine ukimpa milioni 100 anaweza akatumia milioni 20 na nyingine zote zikabaki. Na hizo 20 zikafufuka zikawa milioni 200 tena. Mimi nachoona tatizo sio mtaji.
Amekuja mimi tayari na wazo, nimependa kweli ulivyoongea kijora. Kwa kweli mimi nimetamani.
Okay?
Ehe, sina mtaji.
Huna mtaji. Pale pale ulipo unaanzia.
Tunishauri. Okay.
Yawezekana labda mimi nikaongea na wewe nikakupa malikauli, ama una hata 200,000 ukaanza nayo.
Mpenzi mtazamaji, nadhani nimemsikia Gaudensia anasema tatizo sio mtaji, tatizo ni wazo, tatizo ni juhudi zako. Nimekuwa kila siku nikizungumza na kina mama katika kipindi chetu cha Tunu ya Mwanamke, katika uhamasishaji ambao tunafanya kila siku kama wahamasishaji. Jamani, tatizo sio mtaji. Nyie mliokaa nyumbani mnasema sina mtaji, sina mtaji. Unaambiwa start where you are. Start with what you have. Hicho ulicho nacho hebu anza nacho. Amesema Gaudensia unaweza kuanza na malikauli. Ni kweli kabisa, wapo watu wengi, hata mimi Grace, kipindi naanza biashara nilianza na malikauli. Na nimefanya biashara zaidi ya miaka 6 na watu nisiowajua kabisa kutoka huko mkoani, na wakaniamini tunaenda malikauli. Kwa hiyo mama uliyekaa hapo unaumia kila siku, unalia, unasema maisha magumu, watoto hawana kitu cha kula. Hebu inuka hapo ulipo, anza na ulicho nacho. Tengeneza network ya yule ambaye unataka kufanya naye biashara, biashara kama yake. Shida sio mtaji, shida ni wewe mwenyewe hujaamua kuchukua hatua. Nikupongeze sana Gaudensia.
Asante.
Kiukweli umenihamasisha sana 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 sana. Niambie biashara yako unaifanyia wapi? Unapatikana wapi? Unaifanya kwa utaratibu gani?
Okay. Biashara ya kwanza ambayo ndo niseme biashara mama naifanyia Kariakoo, mtaa wa Raha.
Ambayo ni Kijora. Mtawa?
Yaani mtaa wa Raha.
Aha.
Raha na Mchikichi.
Aha.
Ile nimemwajiri hapo mtu ambaye toka nimeanza niko naye.
Okay.
Kwa hiyo nimeshamfundisha, alafu ni binti. Sipendi kufanya kazi na wanaume sana tu, kwa sababu kuna wanawake wanapata shida.
Jamani tena. Kwa nini?
Kuna mwanamke anatamani kushauriwa jambo. Unaona? Kuna mwanamke anatamani kuwa na mwanaume tu kwa sababu hana uwezo, na kati ni binti mdogo. Lakini akiwa sehemu kama hizo, yani ule ufahamu wake, na sio unakaa naye pasipo kuongea naye. Unakaa naye, ikipita mwezi unazungumza naye, ikipita muda unakuwa unazungumza naye. Unaona, unaishi kama rafiki yako, kama ndugu yako. Mi biashara yangu ya kijora, niliyemwajiri mimi, watu wanafikiri tuko share.
Yaani mpaka mimi nifunguke niseme kwamba yule nimemwajiri.
Mm.
Kwa jinsi ninavyokaa naye na ninavyofanya naye kazi. Na anafanya kazi kwa uaminifu.
Wow.
Unaona? Na biashara ya raba pia nimemweka mwanamke.
Mm.
Nikiamini kwamba naye ni mwanamke, kwamba kuna sehemu pia anatakiwa aende kama mwanamke.
Mm. Na nayo inapatikana wapi?
Hiyo ipo Muhunda, barabara ya Muhunda na DDC.
Kariakoo hiyo hiyo.
Hiyo hiyo Kariakoo.
Wow.
Kwa hiyo asubuhi inanibidi mimi saa 12 kamili niwe Kariakoo.
Mhm.
Nihakikishe nafuatilia vijora, naviweka, napata mzigo, napeleka ofisini. Nikitoka hapo naingia kwenye raba. Kule naangalia tena mapungufu ya kule hivyo. Kwa hiyo nakuwa nacheza sehemu zote mbili. Mwisho wa siku najikuta jioni faida ya huku na ya kule ukichanganya kidogo unakuwa ni mawazo huna, stress hauna.
Kidogo kidogo vinajaza kibaba.
Hata ukirudi nyumbani umemkuta baba tu yupo nini, huwezi ukawa unagombana naye kwa sababu nyumba ina amani.
Ni kweli. Mmesikia jamani, kipato kinaongeza amani katika familia.
Kabisa.
Wow. Nimekupenda sana Gaudensia.
Asante.
Nimefurahi kwa sababu katika kipindi chetu cha Tunu ya Mwanamke tunadili na wanawake, tunazungumza na wanawake, tunatafuta namna gani ya kumuokoa mwanamke, kumnyanyua mwanamke. Gaudensia amekuwa na msemo mmoja, amesema hapendi kufanya kazi na wanaume, sio kuwa hawapendi wanaume, lakini tamanio la moyo wake amshike mwanamke mwenzake mkono. Nikupe siri moja, mpenzi mtazamaji unaniangalia, ukimnyanyua mwanamke mwenzako, ukitoa ile kauli wanayosema wanawake hatupendani, ukamshika mwanamke mmoja, hakika utakuwa kwanza umebarikiwa, lakini umeokoa watu wengi nyuma yake, lakini vile vile umeacha brandi kwa yule mwanamama. Una kidogo share na yule ambaye anahitaji, kama anavyofanya Gaudensia. Alianza from zero kusaidiwa kulipiwa frame, lakini leo hii ameajiri kina mama wawili. Ni baraka iliyoje. Na wewe bariki mwingine kwa kumsaidia, muinue pale alipo, na itakuwa baraka hata kwako wewe mwenyewe. Gaudensia, bado niko kwako. Vijora huwa vina tofauti ya quality. Yani kuna vijora vya aina tofauti, acha rangi. Ile mtu sana, kwa sababu naona kuna vijora mpaka vya bei tofauti, kuna vya juu sana, kuna vya chini sana. Na vyote vinaitwa vijora. Natamani kujua tofauti yake.
Tofauti hamna.
Ni hivyo hivyo.
Unajua vijora huwa mimi navilinganisha kama mtumba. Kunakuwa na grade, grade, grade. Lakini biashara kama biashara ina mbinu nyingi.
Mm.
Unaona? Na biashara bila kukutana na vitu ambavyo viko vina mapungufu mapungufu sio biashara. Unaona? Ili biashara ichangamke lazima kuna namna wanachanganya. Sidhani nahisi ni kwenye vile vitambaa kutokea China unakuta vimeshakosewa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo vile hawawezi kuviondoa. Inabidi zile rolls za kushona vijora wachanganye. Ndio unakuta kuna vingine vinatokea, haviuziki, vimekaa muda mrefu, kimekaa chini miezi mitatu, miezi minne, unakipeleka wapi? Yaani hata dalili ya kuondoka pale haipo.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo inabidi upunguze bei. Kiuzwe 5,500, kingine kiuzwe 5,000, kingine 6,000, kingine 7,000. Unaona? Kwa hiyo kijora kizuri, yani kilichokuwa kama hiki, hauwezi ukakiuza shilingi 5,500.
Mm.
Hiyo ni hasara.
Okay. Mm. Kwa hiyo mfano mteja anakuja na anataka kama hichi nilichovaa MC Grace na mtandio kama huu mkubwa, anakipata kwa bei gani?
Kwa bei ya rejareja 13,000, bei ya jumla 12,000.
Okay. Okay. Ukisema jumla unaanzia pisi gani? Pisi ngapi?
Kuanzia pesa 5
Okay. Okay.
unamfanyia 12,000. Na anakuwa anachanganya tofauti tofauti.
Okay. Aha, tofauti rangi. Au kuna size ya vijora pia?
Hakuna size.
Size ni free zote.
Size ipo mpaka uwe makini kuiangalia. Kuna kingine kina haziandikwi, ila ukikitizama chenyewe kinakuwa kama kingine chembamba, kingine kipana sana, kingine kirefu sana.
Haijaandikwa. Mm.
Kijora kisichokuwa na mtandio huwa kinatengenezwa kidogo kinakuwa kifupi.
Okay. Aha, kwa hiyo kuna vijora vyenye mtandio na visivyokuwa na.
Kikiwa ni special order, yani vinakuwa na mitandio.
Okay. Na bei tofauti pia.
Bei ni hiyo hiyo moja.
Bei chenye mtandio na kisichokuwa na mtandio bei ni moja.
Kisichokuwa na mtandio shilingi 7,000.
Aha, okay.
Chenye mtandio shilingi 12,000.
Okay, nimekuelewa sasa.
Kwa sababu unakuta mwingine anachukua pisi 30, huwezi ukampa bei inayomkaba. Yaani lazima umpe kidogo bei ambayo inashuka kidogo.
Inashuka kidogo.
Hata ukipata 500 mara 20 sio mbaya.
So haba unasema, si sawa na bure.
Sio sana bure.
Okay. Na swali moja la kizushi.
Sasa
Nimeona watu wengi wanaofanya shughuli zile kutoa mwali, sijui kumtoa mtoto, sijui misiba misiba hii.
Kuna uhusiano gani kati ya kijora na hizo shughuli, sio kutoa mtoto, sio kucheza ngoma? Kwa nini wasivae suti? Yaani kuna uhusiano gani kati ya vijora na shughuli kama hizo?
Kijora ni cha shughuli. Siku zote yani kijora sehemu yoyote ni shughuli. Mtu anapenda kwa sababu anakuwa huru.
Anakuwa huko kwenye shughuli, ameenda amecheza, amefanya,
Ehe, akikubani, akikufanyi nini, umeona. Hata kama ni kwenye msiba ukijitanda basi.
na pia kina staha.
Ehe.
Gaudensia amenifurahisha sana. Jamani, tuko na Gaudensia kama hivyo, bado tunaendelea kufahamu kuhusu kijora. Watu wa kaskazini mmeambia eti kijora si asili yenu, lakini sasa hivi mnaanza kuvijua. Hata mimi ukinitafutia MC Grace nitakuletea kijora Kilimanjaro, huko mtavivaa, mtakuwa mmependeza kama mimi. Tukiwa tunaelekea break fupi, tukumbuke tu tumedhaminiwa na Grace Product, wadhamini wetu wakuu kuanzia day one mpaka leo. Tunu ya Mwanamke tunapendeza, tunasikilizwa, tunasikika mikoa yote ya Tanzania ni Grace Product ambao wanapatikana pale pale Dar es Salaam, kituo cha Segerea mwisho. Ukifika lile geti ambayo dada zinatoka, unavuka tu barabara gorofani pale juu, utaona ofisi imeandikwa Grace Product. Lakini pia utapata ushauri bure kabisa kuhusu ngozi yako. Kama umeumia, una shida yoyote, ulishaungua, sijui umetumia bidhaa ambayo imekuharibu ngozi au imekukataa, fika pale utapata ushauri bure na utahudumiwa. Lakini vile vile kwa nyinyi wa mikoani ambao mnatutazama, mikoa yote ya Tanzania, nenda duka la Mangi, uliza unachokitaka, na bahati mbaya kama hapo hamna, basi waambie next time wavilete, na ninaamini watawasiliana na Grace Product makao makuu na bidhaa itapatikana. Twende break fupi na muda si mrefu tutarejea tena.
Grace Organic Lotion Garlic and Honey ni lotion ya asili kwa ajili ya mwili iliyotengenezwa na vitu vya asili yenye mchanganyiko wa asali, parachichi, mafuta ya mawese, nazi, aloe vera, tango na vitunguu saumu. Grace Organic Lotion Garlic and Honey itaifanya ngozi yako kuwa na afya bora, nyororo na ya uhakika wakati wote. Huondoa makunyanzi mwilini, huondoa magaga, fangasi sehemu za siri, kuungua na cream, na pia hutumika kwa steaming ya nywele. Jipatie Grace Organic Lotion Garlic and Honey kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782 805777 au 0758 999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Ya, ndugu mtazamaji, tumerejea kama hivyo, bado tuko na Gaudensia, mama wa vijora mwenyewe ajiita, na sasa hivi ameongeza tena, ameongeza biashara ya raba. Lakini natamani kuzungumza naye mambo mawili matatu tofauti na biashara yake. Nilisema kipindi chetu na mnavyofahamu kuwa ni Tunu ya Mwanamke. Tunazungumza na wanawake wa aina tofauti. Tunataka kujua Gaudensia, je, ameolewa? Na kama ameolewa, ana changamoto zozote ambazo anazipata kwenye ndoa, hususan ukilinganisha au ambazo zinahusiana na biashara yake? Lakini je, matarajio yake yalikuwa ni nini? Basi kuna wengine wanaamini mimi nikishaolewa bwana, nimeolewa, mume atakuwa anihudumie, afanye hivyo, ahudumie familia yetu na vitu kama hivyo. Kwa uchache tutamsikiza Gaudensia na atuambie ni namna gani basi anaweza kubalance kati ya maisha yake ya ndoa na biashara yake, lakini pia tofauti kati ya kabla hajawa mke wa ndoa na sasa hivi kama ameolewa. Gaudensia, najua umesema ni mama mjasiriamali, una familia, unaamka asubuhi kwenda kwenye biashara, lakini pia nyuma huko tunazungumza, uliniambia ni mke wa ndoa.
Ndio.
Hebu niambie ni changamoto gani unazipata katika ndoa hususan ukizioanisha na biashara yako, Na je, yale uliotegemea kabla hujaolewa na sasa hivi kwenye ndoa ndio hayo unayoyakuta?
Hapana. Kwa sababu nilivyofika kwenye ndoa, yani nilifika lakini nilichokuwa nakitegemea sicho. Kwa sababu nilikuwa nategemea mimi nitakuwa ni mama wa nyumbani au nitatafuta kazi, nitaajiriwa, mwisho wa siku atakayekuwa anaangalia familia ni mwanaume. Lakini matokeo yakaja tofauti. Tukajikuta kipato ni kidogo, kazi sina, nipo nyumbani. Unaona? Na ikafika kipindi mpaka yani nyumba tuliyokuwa tunaikaa mwanzo tukaihama, tukahamia chumba cha giza.
Kwa sababu ya kipato, kwa sababu kipato kimekuwa kidogo.
Ehe. Yes. Lakini mwisho wa siku nikaa najaribu kuangalia mwisho wa siku nisipochangamka mimi, aidha niondoke kwenye ndoa au nibaki. Na nikiondoka ina maana naenda kwetu.
Una watoto?
Ninaye mtoto mmoja.
Okay.
Unaona? Kwa nitaondoka nitakwenda kwetu kwa mama mzazi. Je, kwa mama mzazi nitaulizwa nimeolewa si au nimeachika au nimefanywa nini au imekuwa kwa vipi? Nikasema aibu yangu mimi kurudi kwa wazazi sio nzuri. Kwa hiyo itabidi ninyanyuke kama mwanamke, nipambane. Nilianza na vitu vidogo vidogo, nikaa natengeneza karanga, natengeneza bisi, natengeneza kidogo, tunapata chakula. Lakini baadaye ndo wazo likaja. Kwa sababu wazo la biashara nilikuwa nalo muda mrefu. Nilikuwa najaribu kufanya fanya huku kule huku kule. Hasa mume wangu akasema, lakini mimi naona unaweza ukafanya biashara kubwa zaidi. Hebu tujaribu tukaangalie Mbezi kama tutapata sehemu ya kufanyia biashara. Lakini Mbezi tukaona
Wakati huo unaishi wapi mpaka ufikiria kwenda Mbezi?
kipindi hicho tulikuwa Mbezi ndio tumepanga. Wazo likaja pale maeneo ya Mbezi hakuna population ya watu wengi. Ikabidi tunyanyuke twende Kariakoo. Kariakoo tukawaza kuanza juu hatuwezi, inabidi tuanzie chini. Yaani unapoanza chini na kile kidogo ndo kinapanda.
Unapanda.
Unaona? Kwa hiyo tulivyoenda Kariakoo ndo tukaanzia kule. Changamoto ilikuwepo. Yaani changamoto ilikuwepo ndani ya mwaka mzima. Hatuelewani na mume wangu kwa sababu kipato ni kidogo. Ukimuuliza hiki anakaa kimya wakati mwingine, wakati mwingine anakujibu, wakati mwingine anakuambia subiri, umeona. Kumbe sasa vile tukawa hatuelewani vizuri. Lakini alivyosema mimi nitakuwezesha hivi, nitakupa mtaji utafanya biashara kidogo, sasa ndo tukawa tunaelewana vizuri.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Kwani yale matarajio ambayo wanawake huwa wanategemea kabla ya kuolewa, lakini wakifika kule wakuta tofauti, basi ndio nakwambia ndoa ngumu, baadaye wanakimbia.
Yaani tena sasa kibao kinarudi kwa mwanamke kwamba usiposimama wewe mwanamke hakuna ndoa, hakuna familia.
Hebu irudie hiyo kauli, natamani mtu akusikie vizuri.
Yaani inamaanisha kwamba kibao kile ukishafika kwenye ndoa, yeye mwanaume kashakuleta, hana habari. Utaamua urudi kwenu, utaamua ubaki kwenye ndoa. Na usiposimama wewe kama wewe mwanamke kwamba nimeamua mimi nimeolewa. Na nimeolewa sio kwamba nirudi tena nyuma, natakiwa nisonge mbele. Yaani usipokuwa makini, ndoa hakuna, inavunjika. Au unaondoka kabisa, au unaamua kuacha kwamba mimi nimesarenda.
Neno uzito mtazamaji, eh? Unapoolewa katika ndoa yako, usiposimama wewe mwanamke, yawezekana ndoa yako ikatetereka.
Yes.
Usifike ukarelax katika ndoa. Usifike ukategemea mkono mmoja ndio ukuletee maendeleo, ukuletee chakula, kusomeshea watoto, kulipia kodi, uvae na upendeze, lakini pia ndugu zako uweze kuwasaidia kwa kupitia mkono mmoja wa mwanaume. Inuka, kila siku nasema inuka. Ukifuatilia vizuri kipindi chetu cha Tunu ya Mwanamke kina inspire sana, kinafundisha kila njia ya wewe kutoka hapo ulipo na kuanza na kile ulichoko nacho. Kila siku tukija tunasema vitu tofauti, tunakutana na kina mama tofauti waliotoka katika tabu, katika shida, wengine wenye usomi wamesoma sana lakini ajira hawajapata, wengine wamefanya biashara wakaanguka wakainuka, lakini yote hii ni kuhakikisha na wewe unainuka. Nia yetu tunatamani tufike mahali wanawake tu tumeshika, eh? Sasa hivi kila mwanamke mjini anasema sasa hivi wanawake ndio tunaendesha nchi. Ndugu yangu, anaendesha nchi mtu mmoja, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini si wewe. Sasa ili na wewe basi ufike huko utambulike, inuka hapo ulipo. Amua sasa, nimechoka kuwa goalkeeper, nimechoka kuwa nyumbani, nimechoka kuhangaika na CV labda sipati kazi, nimechoka nafasi niliyokuwa nayo ofisini, nimechoka hapa nilipo. Anza kufanya mabadiliko. Tumeona watu wengi, lakini leo tuko na Gaudensia.
Yuko kwenye vijora, yuko kwenye raba, lakini pia anasema kabisa kwenye ndoa kidogo angetoka kwa sababu maisha yalikuwa yameenda kidogo kinyume. Leo hii anaifurahia ndoa yake.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Gaudensia, tunakaribia kufika mwishoni mwa kipindi chetu. Kuna wanawake na wenyewe ambao kiukweli historia yako imewapendeza, imewagusa. Hebu niambie, unawashauri nini wanawake wote ambao walitamani na wenyewe siku moja wewe kama wewe? Lakini vile vile utupe pia mawasiliano yako, namna unaweza kufuata kwa ajili ya kukuungisha biashara wapendeza kama mimi. Tunaamini wapo watu mkoani wanataka kutoa oda ya vijora. Na mimi pia una supply kwa jumla eh?
Na supply.
Kwa jumla.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo wale wote ambao wanatamani kukuungisha au na wenyewe kufanya biashara na wewe waweze kufahamu, karibu utoe contact zako, lakini pia utoe ushauri kwa wanawake wengine.
Okay. Ushauri wangu kwa wanawake kwamba mwanamke anahitaji kama akihitaji kusapotiwa na mwanaume, wanaume sio kwamba wanashindwa kusapoti, ila anakutizama, je, nitakapo kusapoti, je, una uwezo wa kutoka kimaisha? Au je, unaweza ukafanya kitu cha maana? Umeona? Nitoe tu mfano mmoja. Kuna ni kama story. Kuna dada mmoja, yani huyo dada alikuwa na ni mume wake, hatuna uhakika kama ni mume wa ndoa au ni mume, lakini alikuwa ni mwanaume wake. Sasa yule mwanaume alimuona yule dada ni mpambanaji, anauza vijora kama sisi. Lakini mwanaume akawa amemwamini, akampa mtaji wa milioni 5. Ila yule mwanamke alikuwa amemdanganya mwanaume. Akamwambia nahitaji nifungue frame, na frame yenyewe nimepata sehemu. Bei gani? Akamwambia ni milioni 3. Kwa hiyo milioni 3 na milioni 5 zikawa ni milioni 8. Kumbe yule dada akacheza mchezo. Kufika madukani akacheza mchezo na mfanyakazi wa duka. Akamwambia hivi, bwana, mimi kuna mchezo nataka nicheze. Nataka kuna mtu atakuja, ni mume wangu, akija hapa mwambie hili duka ni la kwangu na nimeshalipia. Umeona? Sasa yule mwanaume katika kufuatilia fuatilia, hakufuatilia mwanzo, akaja kufuatilia baadaye. Yule mwanamke, sisi wanawake wakati mwingine tunajirudisha nyuma mambo mengine. Ile pesa aliyopewa alienda kumcheza mtu ngoma. Hela ikapotea. Mwanaume anafuatilia, pesa hakuna. Meza aliyokuwa amepanga vijora, waposhea na rafiki yake. Umeona? Sasa mwanaume ukishamwambia, ukishamfanyia kitu kama hicho, kukusupport tena haiwezekani. Kwanza atakuona wewe hauwezi.
Naona uaminifu.
Ehe. Lakini ukijituma, ukaonyesha bidii, ukaonyesha juhudi, mwenyewe anakusupport tena bila shida yoyote. Yaani wanaume wako fair kabisa.
Kama unaona wanaume wanaopiga makofi huko waliko. Tumekuwa kila siku tukilalamika wanaume hawako fair, wanaume hawatusapoti, wanaume ndio wanaturudisha nyuma, lakini wanawake wengine jamani, sisi ndio tunaochangia kurudi nyuma. Imagine unamdanganya mume wako kama hivyo, anajibana mwanaume wa watu, anakupa mtaji, alafu unaenda kucheza ngoma. Kweli ndugu yangu eh? Sija kunyima ngoma usiicheze, lakini ngoma basi jipange. Sio kuchukua mtaji uliopewa na mume wako, baba wa watu amechoka najua, unaenda kucheza ngoma. Kweli jamani, wanawake tutengeneze uaminifu kwa waume zetu, tutengeneze uaminifu kwa partners wetu, tutengeneze uaminifu hata kwa watu wengine, ili unapokuwa na shida uweze kusapotiwa. Ehe. Tumefurahi sana kwa hiyo shuhuda fupi na nzuri. Naamini mwanamke aliyekusikiliza na kukuona amejifunza. Uaminifu ni sehemu nzuri sana au ni kitu kizuri sana katika maisha yetu ya kila siku. Gaudensia, umesema unapatikana Kariakoo, lakini kuna watu wa mikoani wanatamani kufanya biashara na wewe. Hebu tuambie namba zako kama una namba za simu ambazo tunaruhusiwa kupiga, au kama una kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram unapatikana, basi hiyo vibaya ukatuambia, ni wakati wako sasa.
Okay. Kwa namba za simu zinazopatikana ni 0744463324. Facebook unapatikana kwa jina la Gaudensia Kimati. Instagram ni Kimati GN. Kimati GN.
GN.
Yes.
GN. Okay.
Ukinipata kule na posti vitu vingi, na posti vijora, na posti raba, umeona. Vyote unavikuta, vipo.
Tunaomba urudishe ile namba ya simu taratibu.
0744463324.
Ndio namba yako ya simu.
Yes.
Inapatikana WhatsApp, message za kawaida.
WhatsApp message za kawaida ukinipigia unanipata.
Okay. Ndugu mtazamaji, nadhani mmemsikia vizuri kabisa Gaudensia, mama wa vijora. Ukitaka vijora vya aina yote vyenye mtandio, visivyokuwa na mtandio, rangi na muundo tofauti, na hasa wale ambao mnapenda kuagiza Kwa jumla, labda mna shughuli yenu au unataka kufanya biashara, basi mcheki Gaudensia. Ninaamini atakupa kitu kizuri na kukupitia sisi, kwa sababu umemfahamu kupitia sisi, tunaamini atakuhudumia vizuri sana. Lakini kwa wewe ambaye unatamani kupata darasa zaidi kuhusu biashara ya vijora na biashara ya raba, raba ni za dukani au za mtumba?
Ni za dukani.
Za dukani. Unapenda kufahamu kuhusu hiyo biashara, basi usisite kumuona Gaudensia. Endelea kufuatilia kipindi chetu cha Tunu ya Mwanamke. Kwa leo tunaomba tuishie hapo. Tunajua tumejifunza vitu vingi sana na Gaudensia. Lakini ukiwa na swali kuhusu biashara ya Gaudensia, ukiwa na ushauri au ukiwa na jambo lolote kuhusu Gaudensia, usisite kutuandikia katika mitandao yetu yote ya kijamii, Twitter, Instagram pamoja na Facebook, kwa kupitia akaunti namba ya Top TV Tanzania. Kiingia tu pale, uliza swali lako na mimi sitosita kukujibu na kukupa ushauri kwa jambo lolote. Lakini vile vile ukihitaji kutupigia pia, namba za simu zinapita chini ya runinga yako, tupigie wakati wowote, tutakuwa pamoja na wewe. Karibu sana, uendelee kuangalia kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hichi cha Tunu ya Mwanamke ni maandalizi ya kipindi kingine, lakini usisogee, nenda break kidogo, endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine. Ulikuwa na mimi MC Grace Mena na mgeni wetu Gaudensia. Karibu tena katika kipindi chetu kingine.
Asante.
Asante sana.